Sema nini?
Nalidharau na kulilaani.
Pointi hiyo imeisha, msomaji.
Naam.
Soma hata hiyo ukurasa wa 141 inasema nini?
Naogopa sana kuwa vyuo vikuu vinathibitika kuwa malango makuu ya jehanamu.
Ehe, ehe,
Inasema hivi, wakati tangazo la Papa lilipofikia Luther, alisema, nalidharau na kulilaani kama la kukufuru na la, inasema tayari ninasikia uhuru mkubwa mno
ehe. Alisema nini? Ndio. Sikiliza, tayari nasikia uhuru mkubwa
katika moyo wangu, kwa maana hatimaye natambua kuwa Papa ni mpiga Kristo.
katika moyo wangu. Ehe, Baba ni nani?
Pia Papa ni mpiga Kristo, ni mpiga Kristo, na kwamba kiti chake cha enzi ni cha shetani mwenyewe,
Baba ni nani? Antichrist ndiyo huyo. Na kiti kile anakalia ni cha nani?
ni cha shetani mwenyewe,
Funga kitabu msomaji. Na kiti anachokalia ni cha nani?
Cha shetani.
Ni cha shetani. Na kwa maana anakalia hiki kiti, mafundisho yale shetani nataka yawakilishwe kwa dunia, anamtumia akiwa hapa nyuma, yeye ako mbele, anamtumia kama mtu wa mkono. Na ndivyo kwa maana ukisikia alama ya mnyama, watu hawajaijua ni alama ya serikali ya Kirumi. Watu hawajaijua alama ya mnyama ni nini. Watu wengine wanasema alama ya mnyama ni 666, wengine wanasema alama ya mnyama ni microchip, wengine wanasema alama ya mnyama ni face mask, wengine wanasema alama ya mnyama itakuja mtu akichorwa kwa uso wake ama kwa kipaji na uso wake. Watu wanashindwa kuelewa alama ya mnyama ni nini. Sasa kwanza tumeelewa mnyama ni utawala, utawala wa Kirumi. Sasa huo utawala wa Kirumi, ningeomba tuweze kuangalia alama ya mnyama, tujifundishe alama ya mnyama ni nini, kwa maana watu wa pasipo kujua alama ya mnyama, mnyama ambao tumeona ni serikali ya mpinga Kristo, lazima watu wanafaa kujua alama ya mnyama ili waweze kujiepusha na hii alama, wasije wakapokea na wakapotea. Ningeomba tuweze kwenda kitabu cha Ufunuo 13:12 tukiteremka.
13:12 Ufunuo inasema, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza,
Ehe. Yaani mnyama mwenye pembe mbili atatumia tabia zote za mnyama huyu wa kwanza. Ehe.
mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Endelea, endelea, endelea. Ambalo jeraha lake la mauti lilipona, kwa maana utawala wa Rumi ya Papal Rome iliweza kuingia jeraha la mauti mwaka wa 1798 na 1798, na mwaka wa 1929 jeraha lake likaendelea kupona wakati wa Mussolini. Kidonda cha utawala wa Papasi kikaendelea kupona pole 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 pole, kikimalisha kupona, kuna jambo linakuja kutendeka ulimwenguni. Teremka na andiko, msomaji.
Inasema hivi, naye afanya ishara kubwa
Ndiyo, naye afanya ishara kubwa.
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele za huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi.
Teremka na andiko. Ehe, endelea, endelea. Sikiliza sasa, utawala wa Marekani uta